Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wewe sio ukamuona mtu labda kweli ni salafi lakini hawatukana wanawachuoni wa sunna. Sasa usalafi wako ni upi? Kitu gani wewe kilichokuacha kisikuingize katika bid'a? Ikiwa wasimama kwa ujasiri unawashambulia mashehe zetu wa kisalafi, huo usalafi wako uko wapi? Wapi umeutoa? Kwa sababu umevunja kanuni muhimu mbili hizi: kuwatukana ahli sunna ambao wameitetea sunna kwa muda mrefu. Leo atokee mtu huko kutoka huko Jang'ombe mfano, anamtukana Sheikh Abdallah, huyu tuko naye muda mrefu, shekhe wetu tetea sunna kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20 sasa katika usalafi, achilia ambaye katika harakati zake za kihisbi akina Barayani, kwa sababu msikiti ushakuwa kina mbele kina Barayani, lakini masalafu wakaja tokeo waingie karibia miaka 20 analingania dawa. Sasa atokee mtu huko aanze kumtaani na nini, mwanadamu hajakamilika, kuna makosa yako, lakini sio ile sasa kumshambulia na kutaka kumtoa. Hii ni dalili kwamba mtu huyo hajafahamu maneno ya Muhammad bin Sirin. Hii ni dalili pia kwamba mtu huyo bid'a kwake yeye ni aqrab min as-salafia, tuko kwenye bid'a zaidi. Masheikh zetu wanajulikana, kuna markazi mbalimbali, kuna markazi Omar, kuna markazi Sheikh al-Islam Pongwe. Hizi ni markazi siku zote nasema Allah azibariki, pamoja na markazi nyingine ziko nyingi, sasa hivi zinafunguliwa markazi nyingi, lillahi alhamd. Lakini hizi ndio nguzo, kwa sababu hao maduati wote mnawaona wakawa ni maduati wenye kusema na kadhalika mbele, ni wanafunzi wa mashekhe zetu, ima Sheikh Abdul Fadhil au vijana kutoka Omar. Na mfano Sheikh Abdul Fadhil amesomesha watu wengi sana, nikiwatajia nyinyi wenyewe mtashika midomo wazi. Kuna wengine walikuwa wakisomeshwa kisiri na mimi nawafahamu tokea Madina, wakisomeshwa watu wanasoma jamii, lakini anawasomesha na darasa zake, anawasomesha mashekhe ambao sasa hivi ni mashekhe, na kabla hajaenda muda mrefu zaidi ya miaka 30 mtu asomesha. Kwa hiyo sunna yeye hatuwezi kusema kama ni Hajuri kwamba yeye ni sunna na sunna ndio yeye, la, lakini ni katika watu wenye kubeba sunna. Na katika msikiti huu shekhe wetu hapa ameibeba sunna, na sunna tumeitangaza hapa kama nilivyosema mara kwanza kwamba msikiti huu ndio katika misikiti ya mwanzo kama si wa kwanza kuliko Pongwe. Hilo nalisoma wazi kwa sababu wakati tukisoma Sheikh Abdul Fadhil pia ndio miaka ile anarudi, semina zilikuwa zinafanyika katika misikiti hii. Kwa hiyo ni msikiti wa mwanzo, sio wa mwanzo? Wa mwanzo. Una historia ndefu. Kwa hiyo hii historia lazima ijengwe na ienziwe, si ya kuchafuliwa. Msiupoteze msikiti huu kwa maneno tu ya pauka pakawa. Lazima muwe madhubuti, muelewe kwamba msikiti huu ni wetu, kwa maana kama hatuna hati miliki lakini unaendeshwa kinini? Kimanhaji.